Jipe uzima kwamba wakati wowote mimi nitamuona Yesu, wakati wowote mimi nina amani, wakati wowote mimi nina furaha, kwa sababu Yesu yuko ndani ya moyo wangu. Haleluya. Nenda hatua ya tano. Tambua kwamba Yesu Kristo ni rafiki yako. Haleluya. Yes, tambua kwamba Yesu Kristo ni rafiki yako. Yesu ni rafiki, anatupenda, ni rafiki yetu, na sisi tunahitaji kutambua kwamba ni rafiki wa Yesu. Yesu ni rafiki yetu na sisi ni rafiki wa Yesu. Haleluya, haleluya. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo unatakiwa ujitambue, wewe ni rafiki wa Yesu na Yesu ni rafiki yako. Kwa sababu ya nini? Unamtumikia, unamtumaini, na yeye yuko tayari lolote juu yako kufanya. Haleluya. Ukimtumaini wakati wote, yeye anafanya. Huwezi kuacha kumtumaini Mungu. Mtu yule asiyemtumaini Mungu hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya lolote. Yeye kila siku ni shida, yeye kila siku ni magonjwa, yeye kila siku ni tabu. Ndani ya familia yake imejaa dhihaka. Haleluya! Kwa sababu alimwacha Yesu, hakumtumaini, hakumpenda, hakumheshimu wala hakuhitaji kunyenyekea mbele za Yesu Kristo. Haleluya! Nahitaji tumuite aseme na sisi, aendelee kutujenga. Jumatano nilifundisha, sikiliza sauti, itii sauti, iangalie sauti unayosema na Mungu wako pale anapokuja kuhitaji kusema na wewe. Kaa katika utulivu, umsikilize. Haleluya, haleluya. Mungu atafanya. Sauti ya Mungu ndiyo chanzo cha ujenzi wa jengo hili. Haleluya. Jenga hili jengo. Niwaambie Jumatano tukimaliza hili jengo tutapata watumishi wengi sana huko. Haleluya. Naenda hatua ya sita. Kwamba hatua ya sita. Hatua ya sita, tambua kwamba wewe ni familia ya Mungu. Haleluya. Wewe ni familia ya Mungu. Wewe si familia ya shetani. Shetani anaingia tu kuvuruga familia za watu, lakini wewe unatakiwa ukae ndani ya Mungu, maana wewe ni familia ya Kristo. Wewe ni familia ya Yesu. Yesu anawapenda. Yesu anahitaji awaone mkiwa mmekaa ndani yake na yeye akakaa ndani yenu. Haleluya. Hahitaji kuona aliyeokoka anateseka. Hahitaji kuona aliyempenda anaendelea kunyanyasika. Unahitajika umuone Yesu aseme na wewe. Tafakari, nyakati zimefika mwisho. Hebu fikiria kwamba tangu nimeokoka, kila mmoja aliyomo anajua mwaka aliokoka na hapo alipofika. Amejiweka vipi mbele za Mungu? Amejiweka vipi mbele ya kuwa rafiki wa Mungu au kuwa mwana wa Mungu? Haleluya, haleluya. Hebu anza kutafakari wakati huu kwamba nimejiweka vipi siku Yesu akija, nimejiweka vipi? Alikutoa dhambini. Nitashangaa Yesu atakapokuja twende jehanamu. Haleluya! Kwa sababu alitutoa wapi? Dhambini. Hatua ya sita hiyo tutaisoma, soma hiyo hiyo Yohana 15:5.
Sisi ni mizabibu, sisi ni maua ya Yesu, ni matunda. Tunahitajika tukae ndani ya Yesu na yeye atakaa ndani yetu. Haleluya! Tukikaa ndani ya Yesu na yeye anakaa ndani yetu. Tukimpenda Yesu na yeye ataendelea kutupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Bwana. Haleluya. Jiokoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Tunahitaji tujiokoe kamilifu kumtumikia Bwana. Haleluya. Kujiokoa ni lile jambo ambalo Mungu anasema na kanisa. Kanisa mnapotii ndiko kujiokoa, ndiko kujipa tumaini kwamba Mungu amesema tufanye moja, tunafanya. Mungu amesema tufanye mbili, tunafanya. Hatuhitaji kurudi nyuma, tunahitaji kusonga mbele kwa sababu Yesu anahitaji tufanye. Haleluya. Haleluya. Tukae tukimwita Yesu, tumwangalie, tumtazame, kwa sababu yeye ndiye tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hiyo hiyo Yohana 14:13, tunaenda kumaliza, sitaki kupotezea muda. Mstari wa 13, Yohana hiyo 13 sura ya 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkiomba